Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa popote ulipo. Mimi nataraji wewe ni mzima wa afya inshallah. Kuzungumza tunazungumza kwa sababu mambo ya kuzungumza yapo kila siku, tunazungumza na kuendelea kuzungumza kila siku. Vyombo vya habari vya Kimarekani jana vimesema kuwa ndani ya saa 36 na saa 72 zijazo huenda tukashuhudia mazungumzo mapya. Hii ni sosi ambayo imechukua kutoka Pakistani na Pakistani ni sosi ambayo imechukua kutoka kwa Marekani, na inatajwa kuwa hizi ni kauli zilizotoka White House kwa Donald Trump, akisisitiza kuwa mazungumzo yatakuwepo muda mchache ujao. Amani iwe nawe popote ulipo. Nawakumbusha, nimetupia hii kama kawaida. Jana nilizungumza kuhusu rafiki zangu wa Zanzibar, niwaambia kuhusu t-shirt. Jamani, t-shirt ziko, nimeshawaambia kuna rangi nyeupe, kuna rangi ya blue bahari na kuna rangi kama hii red. Nilisema watu wa Zanzibar tatu. Sasa kuna watu walitafsiri kama vile nimeamua kuwauzia tu watu wa Zanzibar na wengine wote nimekataa. Mtu mmoja ananiambia, kwa hiyo umeamua kuwauzia Wazanzibari wenzako, wengine kote sisi huku hutaki au vipi? Kwanza mimi sio Mzanzibari, cha kwanza hili. Nadhani hili swali huwa ninakutana nalo mara nyingi. Na kuwa Mzanzibari si vibaya, ila mimi sio Mzanzibari. Mimi nimezaliwa kwetu kule bara. Mimi nimezaliwa Mwanza, nimesoma Nzega, nimekulia kwenye jiji hili kwa muda mrefu. Kwa hiyo kiasili mimi ni mtu wa bara kabisa, si Zanzibari. Lakini nina rafiki kila kona duniani, ikiwemo Zanzibar, ikiwemo Pemba, ikiwemo kokote kule duniani na marafiki zangu. Kwa hiyo jamani, sijazuia wengine kokote pale. T-shirt hizi utazipata kwa 50,000. Na sasa hivi tumekurahisishia kitu kimoja, kofia ni 20,000. Kitu tulichokurahisishia hivi sasa ni kuwa kwa hiyo 50,000 popote ndani ya nchi ya Tanzania tutakutumia. Kwa hiyo hiyo 50,000 bila kuongeza chochote tutakutumia popote ndani ya nchi ya Tanzania. Wale rafiki zangu mlio Canada, Marekani, Netherlands, South Africa, ukweli kama una mtu ndani ya nchi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu sina uwezo wa kukufikishia huko ulipo, kwa sababu naziona message zenu, napata message zenu nyingi. Nawashukuru sana kwa hilo, lakini kama ukiwa na mtu hapa Tanzania popote sisi tutampelekea na atakufikishia. Hii yote ni katika kuboresha kile kitu kinaitwa Rahby Digital. Tutoke tuwe tuna studio zetu, tuwe tuna nini, eh? Tumepiga hatua nyingi, asilimia zaidi ya 60 au 70 ya vifaa vyote ambavyo vimepaswa kuwepo tayari tumekuwa navyo. Tunamalizia malizia tu kuelekea huko. Sasa tuzungumze yenye kuzungumzwa. Jana nilizungumza na wewe hapa nikakupasha taarifa moja ukwambia kuwa Marekani alikuwa amezuia meli ya ambayo hii meli haikuwa ya Irani, lakini ni katika meli ambazo zilitajwa kuwa ziliwahi kufanya kazi na Irani, au ni katika meli, ni katika listi ya meli ambazo Marekani huenda alikuwa akiziwinda. Zimewahi kufanya kubeba mafuta kati ya Irani na China. Sasa alikamatia wapi? Alikamatia Sri Lanka. Nililiongea hili. Sri Lanka ukitoa umbali wake na Irani ni mbali sana, kilomita zaidi ya 4300 ni mbali. Kwa hiyo kile kitendo niliwaambia kwa lugha nyepesi, ule ni utekaji, yani uharamia. Kwa lugha nyepesi, ule ulikuwa ni uharamia, kwa sababu mkataba wa Geneva hauhusiani kabisa hiyo kwenye masuala ya kivita. Hii mmeshakuwa kwenye vita, lakini mko kwenye ceasefire, ilipaswa uchokozi wote usimame, yani kwa sababu mpo kwenye ceasefire. Lakini kama itakuwa kila kinachomhusu Irani popote kilipo duniani kitakuwa target, basi na kila kinachomhusu Marekani popote pale duniani kitakuwa target. Itakuwa dunia ya aina gani? Kutakuwa kuna vurugu, utawaingiza wasiohusika. Mwanzo kabisa wa vita hii, wiki ya kwanza, Marekani iliua sailors wengi, mnakumbuka, wa Irani ambao walikuwa wanatoka kwenye mazoezi tu kule India, kwenye maji ya Pakistan, kwenye maji ya Sri Lanka wakawaua. Hii ilikuwa ni kinyume na mkataba wa Geneva. Mkataba wa Geneva haijalishi hata kama ni askari unakabiliana naye yuko mbele yako na hana silaha, hupaswi kumuua. Yaani hata kama ni mwanajeshi tayari unakabiliana naye hana silaha, hupaswi kumuua. Wale academic wanatoka kwenye mazoezi yao kule Sri Lanka, wapo kwenye meli, wameuawa na vikosi vya Marekani, wameuawa na dunia nzima inaona ni kawaida. Unajua, mara nyingi huwa ninapenda kusema kuwa pale dunia inapoweka standard double au double standard inapowekwa, double standard ikija kufanyika kwa upande wa pili, kelele zinakuwa nyingi, inabidi watu wavumilie, kwa sababu tayari double standard ilianzia mwanzo kuwa Sheria hii inafanya kazi kwa huyu, sheria hiyo hiyo kwa huyu haifanyi kazi. Hiyo double standard haiwezi ikaiweka dunia kuwa salama. Sasa nini kilitokea jana? Irani wamechukua meli mbili kutoka pale Hormuz wakazipeleka kwao. Kwani sikuwaambia hili? Niliwaambia hili kuwa huu ni mchezo mwepesi sana, wala sio wa kujisifu kuonekana kama ni shujaa kwa nchi ambayo anaweza akaenda kuteka meli akaichukua akaipeleka kwake. Niliwauliza Galaxy iko wapi? Mbona wale Wahuthi waliichukua? Utasema Wahuthi wana power wa kuchukua meli, Irani ashindwa ya IRGC? Mbona kama Irani wakitaka hilo litakuwa jepesi sana kwao, kwa sababu tayari Hormuz wameifunga na upande wa pili wa huku wote kuna meli nyingi ambazo zina connection na Marekani, zina connection na washirika wa Magharibi, zina connection kubwa na Israel, zina connection kubwa, zimejaa yani upande huu ambapo Irani anaweza wala asitumie nguvu kubwa, ndani ya kilomita 100, ndani ya kilomita 200 atachukua za kutosha, hata 1000 akizitaka atazirudisha upande wa pili. Hii vita itakuwa mpaka lini? Yani utakuwa unachukua meli halafu na huyu anachukua meli, anafanya nini? Yani huu ni mchezo ambao hautakiwi dunia kuuchekea. Hiki kitu dunia ilipaswa ionyeshe kuwa inakerwa sana na hiki kitu, sio uhalisia wala sio ushujaa wa kwenda kuchukua meli ambazo mradi tu zina connection na halafu uende ukaathiri. Lakini huu taratibu umekuwepo, huu taratibu umekuwepo kwa muda mrefu, na mimi kwa sababu huwa ninaongea na ninakumbusha. Nitakupa mfano. Wakati wa vita ya 2024 kati ya Israel na Hezbollah, Israel ilikuwa ikilenga maslahi yote ya Hezbollah ndani ya Lebanoni, na Western waliunga mkono hiki kitu, ambapo wakasahau kuwa Hezbollah katika jicho la kijeshi, Hezbollah ni taasisi ambayo ndani ya Lebanoni ni taasisi ambayo inamiliki vyuo, inamiliki hospitali, inamiliki mashule, inamiliki vitu vingi vya kijamii ambavyo vyote vinafanya kazi na kuna watu wameajiriwa. Kwa hiyo Israeli kuna kipindi alienda kushambulia hospitali iliyopo Tripoli. Tripoli, unajua Tripoli ni mbali, yani ni sio eneo kabisa lenye mgogoro kati yao. Tripoli ni mji wa pili kwa ukubwa ndani ya Lebanon. Ukitoa Beirut, Tripoli inakuwa ni mji wa pili ambao ni mji uko mbali kabisa upande wa pili, ambapo kuwa hauhusiani kabisa, hakuna hata ofisi ya Hezbollah hakuna, isipokuwa kule Tripoli hospitali ni taasisi ambayo inamilikiwa na Hezbollah. Israel alienda akaua hadi wahudumu. Dunia ikakaa kimya, ikaona kuwa ni sawa, kwa sababu wale wahudumu walikuwa ni wahudumu katika hospitali ya Hezbollah. Hivi inaingia akilini? Ndani ya nchi ile ni taasisi. Kwa hiyo ukienda kuua wanafunzi ambao wanasoma shule ya Hezbollah ni sahihi. Ukienda, hii ni double standard ya ajabu kabisa ambayo haiconnect. Na mara zote nimependa kuambia kuwa kuna kile ambacho dunia inatamani na kuna kile ambacho kwenye uhalisia, na ndio maana mara kadhaa nimewahi kuambia ukichukua Hezbollah, Hamas ni mashirika ya kigaidi kwa mujibu wa Marekani na EU pekee, sio kwa mujibu wa UN. UN hatambui kama hayo ni mashirika ya kigaidi. Sasa kama Hezbollah atasema kuwa na yeye kuwa na pambana na Israeli kwa sababu Israeli ni gaidi, Hezbollah akasema nitashambulia chochote kinachomilikiwa na serikali ya Israeli, atapiga masoko, atapiga shule, atapiga hospitali. Kawafata kina nani? Amegusa kina nani waliohusika hapo? Ni kwa sababu hawa wako connected na serikali ya Israel, kwa sababu wanahudumiwa na serikali ya Israel. Aichukue nadharia hiyo au dunia italalamika, itaongea kwa huyo anapiga shule, anapiga nini. Lakini kwa nyinyi kufanya hivyo kuwa ni halali kwa sababu hawa wana, hauwezi ukaishi kwenye dunia, kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Huu ulimwengu wa kinafiki, hauwezekani ukakaa kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Ulimwengu lazima usimame kwenye nafasi yake na kuacha double standard nyingi zisizokuwa na msingi. Sasa tukirudi kwenye hili la ceasefire, ni kauli ambayo imetolewa na Financial Times, inasema ikiwa imenukuu baadhi ya watu ambao wanasema kuwa kutakuwa na mazungumzo, na hata Washington Post imeandika hii taarifa kuwa inasema kuwa huenda kati ya saa 36 na saa 72 zijazo kukatokea mazungumzo. Trump siku hizi amekuwa ni kama mtu kama mganga, yani amekuwa anajaribu kubahatisha bahatisha kila kitu, hujaribu kukibahatisha bahatisha. Jana alisema kuwa Irani imewasiliana naye kuwa haitowanyonga wale walikamatwa kuhusika na vurugu zile za Januari na nini. Anasema Anaishukuru sana serikali ya Irani kwa kusikiliza ombi la Marekani la kutowanyonga hao. Yani anachotaka kujaribu ni kujaribu kucheza na hadaa ya dunia, kitu ambacho leo kimekwenda wrong. Unajua, baada ya ile extend, alafu Iran wakasema kuwa hatuna mpango wa kurudi kwenye mazungumzo. Leo bei ya mafuta imepanda kwa 4%, acha juzi ambapo ilipanda kwa 6%. Kwa hiyo ukichukua kuanzia kauli iliyotoka ya kufungua Hormuz ambayo alitoa Abbas Araghchi, ambayo ilishusha mafuta kwa 11%, baada ya kufungwa siku ya pili ikapanda kwa 6%, leo imepanda kwa 4%. It means tumerudi pale pale kwenye 10%, 11 ambayo ilikuwa awali, maanake hakuna nafuu yoyote. Sasa kauli za Marekani mara nyingi zinajaribu kubalance upepo, yani zinajaribu kuweka upepo sawa, yani ili isitokee kuwa mafuta yakapanda sana au nishati ikacheza sana. Sasa ndio hapo sasa msemaji wa White House Karoline Leavitt jana alikuwa akiongea na wanahabari akasema ceasefire ataamua Trump, yani muda gani ceasefire itaendelea ni uamuzi wa Trump. Anafanya ceasefire mpaka pale atapoona kuwa Irani wamekubali kuja kukaa kwenye mazungumzo. Niliwaambia jana kuwa ameondoa kile kizingiti ambacho mara nyingi kinaenda kumkamata, matokeo yake anakuja kwenye tako ile Trump always check out. Kwa hiyo anaogopa tena sasa hivi na hisi imemkera naye kuitwa tako. Sasa anajaribu kuondoa sababu ya kumfanya watu wamuite tako, ndio maana anaweka no deadline, hatuna muda wa mwisho, yani hatuwezi tukaenda mpaka wapi tumalize wapi, isipokuwa hii inaweza ikaja mpaka pale itapoona kuwa wamekubali kukaa, ndio hilo linakuwa limekwisha. Sasa ndio maana mara hii anasema kuwa no, hatuwezi kuweka hiyo, yani kuwa tutasubiri mpaka pale wenyewe watapokuja. Lakini hili bado linakupa indhari zote za alert, kwa sababu ndani ya Irani kuna ile nadharia ambayo inaendelea au yale mawazo yanaendelea kuwa wanajiandaa kutushambulia, yani wanajaribu kujipanga katika kujiandaa wanajiandaa kutushambulia. Hiyo nadharia iko huku, wanasema kuwa tunachukua tahadhari zote. Irani mara nyingi kwenye tahadhari za awali wamekuwa wazembe, hilo liko wazi na nimekwisha kulizungumza mara kadhaa kuwa wanafanya makosa yale yale kwa kujirudia kile kile. Niliwahi kuzungumza wakati wa kifo cha somo yangu marehemu Ibrahim Raisi, kifo chake ambacho kilitokea kwa ajali ya ndege. Alikuwa pamoja na mwanadiplomasia maarufu sana. Unajua, tusingemjua Araghchi kama isingetokea ile ajali. Hivi leo Araghchi anaonekana mtu maarufu, anasikilizwa sana, lakini nafasi yake ilikuwa inashikiliwa na Abdullahian ambaye ndio walikufa pamoja kwenye ajali ya ndege na Ibrahim Raisi kule pembezoni karibu na Tabriz. Wakati huo nilisema kuwa okay, ajali ni ajali na kila kitu ni kadar, kimeandikwa, lakini mara nyingi inaweza kutokea, ipo sababu. Inawezekana kuna uzembe unaosababisha. Huwezi kusema Mungu maana ameandika kila kitu, simba yule pale, wacha nipite nione itakuwaje. No, itakuwa nilisema kuhusu mfano ajali iliyotokea kule Tabriz wakati ule. Ukitazama eneo kijiografia liko karibu na Azerbaijan, wa Azeri kule Azerbaijan. Wakati huo ile ajali inatokea, ilikuwa imetoka kipindi ambacho Promise One imefanyika. Kama mna kumbukumbu vizuri, ilikuwa tayari mashambulizi ya Irani na Irani imefanya mashambulizi makubwa ndani ya Israeli baada ya kile cha kwanza kilitokea. Nadhani ilikuwa ni tukio gani jamani? Ilikuwa ni tukio la kifo cha, no, ilikuwa sio Ismail Hania, ilikuwa ni tukio la, limesahau, lakini ilikuwa ni katika Promise One. Maybe ilikuwa katika Promise One. Huenda ilikuwa imetokea katika vita ya kwanza ya Hizbullah. Of course, ilikuwa vita ya kwanza ya Hizbullah ndio ikaja ikatokea ile Promise One ambayo tayari kulikuwa kuna mashambulizi kati ya Israel. So Israel tayari walianza kuwawinda viongozi wa Irani. Na ukitazama nchi kama Azerbaijan ni nchi ambayo Israel ana uhusiano nayo wa karibu sana. Yaani katika nchi ambayo Irani anaitolea macho kweli kweli, ambayo ni jirani zake kwa mipaka yake. Acha Uturuki, Uturuki anasema it's okay, tunaweza kuwa na mivutano lakini ya kawaida. Upande wa pili Iraki sio sana, lakini ukitazama Armenia na bado nchi kama ya Azerbaijan, Irani ndio nchi anayoitazama kwa macho yote kuwa hii ni nchi ambayo kwanza ni nyumbani kwa Israeli. Israel ni nyumbani kwake. Hii nchi inapokea silaha nyingi kutoka kwa Israel na ndio imepakana na Iran. Kwa hiyo ile ajali ilitokea kwa upande ule. Wakati nilisema kuwa Irani mara nyingi wanafanya makosa yale yale ya kujirudia. Sasa walikuja wakafanya makosa gani mengine? Akaja akauawa Hania Ismail wakati wa kuapishwa Masud, ndio tukaja tukamjua na Araghchi wakati huo.
Japo kwa Araghchi mimi namfahamu toka wakati wa Muhammad Javad Zarif akiwepo, alikuwa wizara ya mambo ya nje siku nyingi yupo, lakini hakuwa na cheo kikubwa kama hivi sasa. Sasa wakafanya uzembe kwenye vita ya kwanza ya 12 Days War, Marekani na Israel wakawa surprise, wakaua makamanda akiwemo Salami, mkuu wa majeshi wakati huo mwanzo. Kuja katika hii vita ambayo iko kwenye ceasefire hivi sasa, Irani wakatoa tahadhari nyingi, wakasema tunafahamu, wakiwa kwenye mazungumzo wakasema kuwa tumechukua tahadhari zote, haliwezi likaja kutokea, kana hatuwezi kufanya uzembe kama ule tuliofanya mwanzo. Nini kilikuja kutokea? Wapo kwenye mazungumzo, wenzao wakawazunguka, wakaanzisha mashambulizi, wakamuua Khamenei. Same mistake, yani wanayarudia makosa yale yale ambayo huwa wanayafanya, yani kipindi cha nyuma. Sasa hata mara hii wapo kwenye ukimya, ukimya ambao unaakisi kuwa kama labda wanataka kutushambulia, lakini ukisikiliza vyombo vya ndani vya Iran wanasema kuwa tumejiandaa kwa njia yoyote kuhakikisha kuwa hili haliwezi kutokea, yani tutawa surprise. Lakini hawa wenye mbinu nyingi unaweza kushangaa wakawa surprise tena baada ya mashambulizi yakaja, tukasikia kuna kiongozi mwingine yoyote mkubwa ameuawa, halafu Irani wanarudi. Okay, Irani huwa wanarejea kwa vizuri, wakirudi na wanaweza kuishikilia mechi, haijalishi yale mashambulizi ya kwanza yanakuja vipi, maanake mara zote wamefanya hivyo kuwa wakishambuliwa wakirejea wanarudi wako bora zaidi ukilinganisha wanavyokwenda. Lakini hizi surprise Irani huwa hawaziwezi. Kwa hiyo hata sasa hivi ndani ya Irani kuna mawazo kuwa wanatuvuta kwenye mtego, lakini kuna kile ambacho kinaonekana kuwa bado, licha ya kuwa Senate jana wamezuia kwa mara ya tano kumzuia Trump kwenye vita, yani aendelee. Senate, unajua Senate inamilikiwa na wao Republican. Kwa hiyo wamepiga tena kura kwa mara ya tano kuwa Trump anaweza akaendelea. Sasa hili linaweza likampa nguvu ya kusema tayari naungwa mkono, licha ya kuwa kutokuridhika ndani ya Marekani kuko juu ya asilimia 67 imefika, ukilinganisha na wanaomuunga mkono chini ya asilimia, kati ya asilimia 33 tu ambao wanamuunga mkono, mara mbili yake hawamuungi mkono kwenye hii vita. Lakini hakuna kiongozi wa Marekani ambaye aliwahi kuungwa mkono kwenye vita zote, vita ya Iraq, vita ya Libya, vita zote hawakuwahi kuungwa mkono, lakini walibaki kwenye vita. Alafu baadaye wakirudi wanarudi na ushujaa ule wa kuona tume. Sasa hili linaweza likampa nguvu Trump, lakini wasiwasi umekuwa tu ni kuwa adui unayokabiliana naye ni adui aina gani. Nadhani kwa haya yanayoendelea, Senate kumuidhinishia bila kumwajibisha kufanya nini, na hiki kinachotokea, kama ingekuwa ni nchi nyepesi tayari tungeona Marekani wamerejea kwenye vita tena na kushambulia kwa nguvu zote. Mara hii hata wakirejea sitegemei, manake kuwa tahadhari zao ni kubwa sana kutokana na aina ya adui wanayokabiliana naye. Huyu adui ukitoa jicho anatoa jicho. Sasa sio adui ambayo unaweza ukaenjoy kuwa naye, ni adui ambaye anakukera, kwa sababu wao walizoea adui mmoja, ukimpiga kofi anageuka upande wa pili, unampiga kofi la kulia anageuka upande wa tatu, unampiga. Ndio adui ambayo Western wamezoea sana kukabiliana naye. Sasa hatujui haya mazungumzo yapo hayapo, lakini tunaambiwa ndani ya saa 36 kwa saa 70 na 32 mpaka 76 tunaweza tukashuhudia hili. Ni katika ile kubashiri kuwa anabahatisha kuwa ndani ya hizi tutaweza kuwa tumelimaliza, kama vile alisema kuwa nimepewa niongeze siku 10. Nilisema wakati wa kuwa Trump anategea ndani ya hizi siku 10, ana imani kuwa hawa watakuja kukaa kwenye meza na mambo yatakuisha. Kwa hiyo mara hii hajaweka deadline kusema kuwa itakuwa muda gani, lakini amesema kuwa kati ya hizi siku. Kwa hiyo sasa hivi anawatuma wawakilishi wake au anawatuma ambao wanasimamia haya mazungumzo Pakistan, nendeni mkazungumze naye, nendeni. Upande wa pili anatamba kuwa sisi tutafanya hivi tunafanya, lakini upande wa chini anatuma huku, nendeni bana, muiteni kwenye meza, aje afanye nini, afanye. Umefahamu? Kwa hiyo hiyo ndio iko hivyo. Sasa muda utatupa majibu, muda utatupa majibu. Na nawashukuru sana, asanteni, na inshallah kila la kheri. Hapo baadaye tutakuja tuzungumze zaidi yale yanayojiri ulimwenguni. Asanteni sana.